Aliwadiriki baadhi ya masahaba alkirami watukufu. Fakhala Sulaiman ibn Abdul Malik, Sulaiman ibn Abdul Malik akasema, ud'uhu lana, niitieni huyo mtu, watalattafu fi da'watihi, lakini mwite kwa adabu, msende mkamchukua chukua tu. Wale wanazuoni wa zamani walikuwa sio mchezo mchezo kama ambavyo tulivyo leo. Yaani ukiitwa na mtawala unaweza kusahau hata kupiga mswaki kwa haraka. Wale walikuwa hawakubali. Nakumbuka Said ibn Jubair aliwahi kuitwa na mlinzi wa mtawala Abi Jafar Mansur, niteni mwanzoni hapa, yupo sasa, yupo Said ibn Jubair, kanitie. Yule mlinzi alipokwenda pale kamkuta yuko darasani kama hivi, alafu akasimama mlangoni kama pale, alafu anamwashiria kwa kidole, naye anamtazama. Qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombee Mola wetu, yukhrij lana, tutolee. Sasa wewe hujanisikia? Akamuuliza, unaniita mimi? Eh. Si uje hapa. Ajib amiri mu'minin, wewe mwite, itikia mtu amiri mu'minin, njoo, njoo. Sasa alilmu yuta wala yati. Yeye hata kama amiri mu'minin siaje hapa, usiletee uhuni hapa. Walikuwa na heshima sana na wanaheshimu ilmu zao, na wale watawala waliwaogopa kwa sababu kwanza walikuwa hawataki hela kutoka kwao. Akiwa hana hela ni kwa sababu tu hataki, lakini akiwa anazo hela anakuwa nazo kwa ajili ya maisha yake. Nani walikuwa wako wengine hawana hela, lakini wengine wana hela. Imam Malik alikuwa tajiri, kana yalbasu thawbun asema bi alfi dinar, yaani milioni. Kanzu yake Imam Shafi ilikuwa inafika thamani ya milioni 1. Anavaa, ana nyumba nzuri, kasri, kaandika pale kwenye.